يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu Ahkamul Eidaini wa Bid'ahuma, na darsa iliyomalizika tulimaliza kipengele kinachosema waman fatathu salatul Eid fa alayhi an yusalliha, na yeyote ambaye itakayempita swala ya Idi basi ni juu yake kuiswali swala hiyo, sababu ni swala ambayo ilikuwa ni wajibu kwamba mtu kuiswali. Na leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi jalla jalaluhu, baada ya kumaliza kipengele hicho ambacho tulikimaliza katika darsa iliyopita jana, leo insha Allah tunaingia katika faslu nyingine inasema khutbatul Eid wama ba'daha, khutba ya swala ya Idi na yale ambayo yanokuja baada yake. Kwa maana baada ya kusha watu kuswali swala ya Idi kunatakikana kwamba patolewe khutba. Sasa hii khutba hukumu yake na mambo ambayo yaliokuwa yamebebwa ndani yake na yale yaliyokuja baada yake. Kipengele cha 23, alkhutbatu bighairi mimbar, khutba ya Idi bila ya mimbar. Kwa maana khutba ya Idi inatakikana itolewe bila ya mimbar, ndiyo ambayo inatakikana itolewe, sio kwamba patolewe khutba ya Idi hali ya kuwa watu wamepanda juu ya nini, juu ya mimbar. Ni kinyume na mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Haya masala kama mtu hujayasoma, hujakaa darasani ukasoma, wallahi ni vigumu sana kwa miji yetu namna inavyokwenda. Watu wameshajihishwa wakafahamishwa kuhusiana na sunna ya kuswali uwanjani, basi mpaka serikali ikawa inaswali uwanjani. Lakini uko uwanjani huko sasa utakuta kwamba wamepeleka mimbari uwanjani. Nyinyi angalieni tu katika swala zaidi ambazo zinaswaliwa kiserikali katika miji yetu, basi utazikuta kwamba zimewekwa shamiani, pakawekwa membari, akesha watu wakawa wanafanya, wakawa ndio khatibu akija anapanda katika membari pale. Sasa jambo hili si katika mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, kwamba kuswaliwa swala ya Idi, baada ya kuswaliwa swala ya Idi khatibu akawekewa membari akawa anapanda akawa anatoa hutuba ya Idi akiwa yuko juu ya membari, sio katika mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lam yakun an-nabiyyu, hakuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yakhutubu al-Eid, akihutubia khutba ya Idi linnas, wa khutubia watu ala membari, juu ya membar. Bal qala al-Imam al-Bukhari, bali amesema al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala fi sahihihi, katika sahihi yake katika juzuu ya pili ukurasa wa 17 akasema babu al-khuruji ila al-musalla, mlango unaozungumzia kutoka kuelekea katika musalla wa Idi bighairi mimbar, pasi na mimbar. Kwa maana al-Imam al-Bukhari Ana tafsiri hadithi ambazo alizokuwa ameziweka katika mlango huo, kwa maana hapajapokelewa hadithi ambayo inazungumzia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa khutba akiwa juu ya membari, kwa maana khutba ya Idi hapajapokelewa jambo hilo. Thumma rawa alhaditha, kisha akasimulia alhadithi alladhi ambayo ankara fihi Marwan au unkira fihi Marwan, ambayo amekanywa ndani yake Marwan ala mukhalafatihi lisunna, juu ya kwenda kwake kinyume na sunna, kama thabata an Tariq ibn Shihab, kama ambavyo palivyothibiti kutoka kwa Tariq ibn Shihab radhiyallahu anhu qala, amesema akhraja Marwan alminbara fi yawm al-Eid, ametoa Marwan kutoa membari siku ya Idi. Fabadaa bil khutbati qabla as-salah, basi akaanza na khutba kabla ya sala. Katoa membari siku ya Idi, akaanza na nini? Akaanza na khutba kwanza, akaenda kama vile swala gani? Swala ya Ijumaa, akaanza na khutba kwanza kabla ya swala. Faqama rajulun, basi akasimama mtu mmoja. Faqala, akasema ya Marwan, ewe Marwan we, alikuwa ni mtawala huyo. Akamwambia ewe Marwan, khalafta sunna, wewe umekwenda kinyume na sunna. Akhrajta almimbara fi yaumi al-Eid, umeitoa mimbari katika siku ya Idi. Walam yakun yukhraju fihi, na wala palikuwa hapatolewi hiyo mimbari katika hiyo siku ya Idi. Wabada'ta bil khutbati qabla as-salah, na wewe ukaanza khutba kabla ya sala, umekhalifu sunna katika utaratibu wote wa sala ya Idi, kwa sababu kwanza membari ilikuwa itolewi katika siku ya Idi, yani khatibu hahutubu juu ya membar moja. Lakini la pili vile vile kwamba wewe umeanza na khutba kabla ya swala, umekhalifu, umekwenda kinyume na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivi ndivyo ambavyo inavyotakikana kwamba mtu akikhalifu sunna arejeshwe, afahamishwe, aelekezwe ili afahamu kwamba yeye pale alipo sipo, arudi katika ule usawa. Haina maana kwamba labda yule ambaye anamuelekeza mwenzake au anaoelekeza watu kwamba labda anajifanya anajua kila kitu. Maana miji yetu ilivyojengwa na miji yetu namna ilivyo, ukiwarejesha watu katika haki, basi utawasikia anakwambia kwamba wanajifanya anajua kila kitu. Yani sio anajifanya anajua kila kitu. Unarejeshwa katika usawa, ukae katika dini ambayo alikuja nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sio kwamba labda watu wanajifanya anajua kila kitu. Hakuna mtu ambaye anajifanya anajua kila kitu. Anajua kila kitu ni Allah Jalla Jalaluhu, yeye ndio kila kitu anakijua. Lakini kwamba ndugu yako ukimpata akakuelekeza katika jambo la sawa, na wewe ukawa labda una wasiwasi, unasema sijui kwa peni huyu ndo anaelekeza katika bid'a, fuatilia, ulizia, kisha baadaye kwamba ukishakubainikiwa basi fata lile ambalo kwa la haki kwa mujibu wa dalili ambazo zilikuwa zimepokelewa kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hadithi hiyo akhrajahu al-Bukhari, ameisimulia al-Imam al-Bukhari fi sahihihi, katika sahihi yake nambari ya hadithi 956. Wa Muslim, na vile vile amesimulia al-Imam Muslim nambari ya hadithi ni ya 49. Wallafdhu lahu, na tamko ni lake al-Imam Muslim. Qala Ibn Qayyim, amesema al-Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala fi Zadi al-Ma'ad, katika Zadu al-Ma'ad, katika juzuu ya kwanza ukurasa 429, anasema walam yakun hunaka mimbar yurqa alayhi, wala ilikuwa hakuna mimbar ambayo inopandwa juu yake. Walam yakun yukhraju al-mimbaru al-Madina, wala ilikuwa hapatolewi membari ya mji wa Madina. Kwa maana ilikuwa kuna membar ambayo inayopandwa katika sala ya Idi, wala ilikuwa itolewi membari ya mji wa Madina ikapelekwa uwanjani, tena khatibu akawa na hutubu juu ya membar. Wa innama kana yakhutubuhum qa'iman ala al-ardi, na kwa hakika alikuwa akiwahutubia watu swala ya Idi hali ya kuwa amesimama juu ya ardhi. Huu ndiyo mwenendo wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika swala ya Idi. Simeelewa? Akiwahutubia watu akiwa juu ya ardhi, yani amekaa juu, amesimama juu ya ardhi, Anahutubu hali ya kuwa hakuna kwake mimbar. Wa akada dhalika qawlu Ibn Rajab, na ikatilia mkazo jambo hilo kauli Ibn Rajab al-Hanbali fi al-Fath al-Bari, katika Fath al-Bari katika juzuu ya 3 kurasa 403, hinama qal rahimahullahu ta'ala, wakati aliposema rahimahullahu ta'ala, wa kana aktharu khutbatihi ala al-minbar fi al-masjid, na ilikuwa wingi wa hutuba zake Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa juu ya membari fil masjid, ndani ya misikiti, illa khutbatahu fil eidaini, isipokuwa khutba yake katika idi mbili, wa fi musimul hajj, na katika msimu wa hija, wa nahwi dhalika, na mfano hayo. Kwa maana katika hutuba zake anazozitoa zaidi mbili anasimama juu ya ardhi. Kadhalika vile vile katika misimu ya hija anapokuwepo Arafa, basi anasimama juu ya ardhi, kwa maana watu wamekaa katika sehemu za Arafa, yeye amesimama. Na mara nyingi Arafa akitoa khutba, kadhalika sehemu za Mina Mtume sallam pia alikuwa akizungumza, alimbali kwamba alikuwa akisimama katika sehemu za ardhi. Kwa hiyo mtu kuhutubu juu ya membari swala ya Idi ni jambo ambalo kwa la uzushi, ni jambo ambalo kwa la bida, hakulifanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wala hawakulifanya makhalifa wake waongofu. Tumefahamu hapo? Sasa hili ukililinganisha na miji yetu utalikuta kwamba katika miji yetu jambo hilo watu wengi hawalifahamu jambo hilo, isipokuwa wale watu ambao walikuwa wao wanafuata mwenendo wa Mtume kisawasawa. Hao hutowakuta kwamba wanahutubu juu ya membari, hutowakuta kwa sababu tayari wanalifahamu jambo hilo. Masala ya 24, khutbatul Eid khutbatun wahidatun ba'da as-salah. Khutba ya Eid ni khutba moja tu baada ya swala, sio khutba mbili. Pia hili utalikuta ni geni katika baadhi ya sehemu za miji yetu. Khutba ya Eid ni khutba hii moja tu, sio kwamba patolewe khutba mbili kama vile swala ya Ijumaa. Ni makosa kufanywa khutba mbili kama ambavyo inavyofanywa swala ya nini, swala ya Ijumaa. Lam yathbutu hadithun sahihun, hapajathibiti hadithi ambayo ilikuwa sahihi, yubayinu tikrara alkhutba, ikibainisha kurejea rejea ile khutba yauma al-Eid, siku ya Eid. Wasahihu, na kauli ambayo ilikuwa sahihi, annaha khutbatun wahidatun, kwamba khutba ya Eid ni khutba moja tu na sio khutba ngapi? Na sio khutba mbili. Walaysa hunaka dalilun, wala hakuna dalili ala ja'liha khutbataini kama yafaluhu kathirun min alkhutabai, wala hakuna dalili juu ya kujalia kwake hiyo khutba ya Idi kujalia kuwa ni khutba mbili kama wanavyofanya wengi katika wale makhatibu. Utamuona mtu akitoa khutba ya Idi basi anatoa khutba ngapi? Anatoa khutba mbili. Sasa kufanya kwake vile anafanya makosa, na ikujulishe na ikuonyeshe na ikufahamishe kwamba ukimwona khatibu anatoa khutba mbili katika swala Idi, fahamu kwamba huyo hajui mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika masala ya khutba zaidi. Tumefahamu? Ukimuona khatibu anatoa khutba mbili akesha akapanda juu ya membari katika khutba ya Idi, elewa kwamba huyo khatibu hajui mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam moja kwa moja. Sema sasa kumwambia mwenzako, huyu jamaa hajui mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika khutba ya Idi. Wala usione maya wala usione tabu. Mwambie kwamba huyu hajui. Akiuliza kwa nini? Mezidi tena, najifahamu najua kila kitu. Sikasimama pale na katoa salamu kafanya kama vile hutuba ya Ijumaa. Mwambie mwenendo wa Mtume haukuwa vile. Mwenendo wa Mtume hauko hivi katika hutuba za nini? Katika hutuba za Idi. Hutuba ya Idi khatibu anatakana asimame juu ya ardhi. Hutuba za Idi inatakana hutuba iwe ni moja tu, sio hutuba mbili. Wa amma al-ahadithu, na ama hadithi allati, hadithi ambayo ruyat, inasimuliwa fi anna khutbata al-Eid, kwamba khutba ya Idi khutbatani, kwamba ni khutba mbili. Lam yasihu minha shay'un, hapajasihi kutokana na jambo hilo chochote kile. Wanzuru fi dhaifa, angalia katika kitabu adh-dhaifa, katika kitabu cha Sheikh Al-Albani katika juzuu ya 12 ukurasa 635. Wa Misbahu Zujaja, na vile vile katika kitabu Misbahu Zujaja. Bal qala an-Nawawi, bali amesema al-Imam an-Nawawi fi Khulasati al-Ahkam, katika Khulasatu al-Ahkam, katika juzuu ya pili ukurasa 838. Wa ma ruwiya an Ibn Mas'ud, na yale ambayo yanasimuliwa kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud, annahu qal, kwamba yeye amesema, as-sunna, kwamba sunna an yakhtuba fil Eid khutbataini, sunna kwamba ni kutoa khatibu khutba katika Eid khutba mbili, yufassilu bainahuma bijulusin, akapambanua baina ya khutba mbili hizo kwa kikao. Yani imekuja maneno hayo yanasimuliwa kwa Abdullah ibn Mas'ud. Maneno hayo ni dhaifun, ni maneno ambayo yalikuwa dhaifu, ghairu muttasil, ni maneno ambayo yalikuwa hajaungana kabisa, yani sanadi yake haijaungana. Walam yathbutu fi takriri alkhutba shay'un, wala hapajathibiti katika kukariri khutba ya Idi chochote kile hapajathibiti. Wanakala dhalika kalamu an-Nawawi sahibu Aun al-Ma'bud, wanakala dhalika kalamu an-Nawawi, kalamu an-Nawawi, yani somo, wanakala dhalika kalam an-Nawawi sahibu Aun al-Ma'bud, na akanakili maneno hayo ya al-Imam an-Nawawi. Nani alionakili? Sahibu Aun al-Ma'bud, bwana wa kitabu Aun al-Ma'bud. Ukienda katika juzuu ya 4 ukurasa wa 4 utakuta maneno hayo. Waqala Ibn Uthaymeen, na akasema al-Alama Ibn Uthaymeen alayhi rahmatun min Allah fi sharh Mumti', katika sharh Mumti katika nambari 358 asema, man nadhara fi sunna, na yeyote ambaye atakayezingatia, nadhara fi na maana ya kuzingatia, tumefahamu, yani kuangalia kwa mazingatio, na nadhara ila kuangalia. Anasema wa man nadhara fi sunna, na yeyote ambaye atakayezingatia, kwa maana akaangalia kwa uzingatifu kabisa sunna, kuangalia sunna almuttafaqina alaiha, ambayo ilikuwa ni muttafaqun alaiha, ambayo imewafikiwa juu yake, almuttafaqun alaiha, ambayo ilikuwa ni muttafaqun alaiha fi sahihaini, katika sahihi mbili, wa ghairihima, na katika vitabu vinginevyo. Tabayyana lahu, itambainikia mtu huyo, anna nabia, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam lam yakhutubu, hakutoa khutba, illa khutbatan wahidatan, isipokuwa khutba moja tu ndiyo ambayo alikuwa ametoa siku ya Idi. Lakinahu baada an anha alkhutbata alula, lakini baada ya kumaliza khutba ya mwanzo, tawajjaha ila nisai, alielekea kwa wanawake. Yani wanawake wako kama kule, ali baada ya kumaliza kwa khutubia watu hapa, alielekea kwa nani? Kwa wanawake. Na kwa sababu wanawake wao yale maneno yalikuwa hayawafikii, kwa hiyo akahusisha maneno maalum ya kwenda kufanya kuwahutubia wale wanawake. Sasa ikiwa nyinyi mwajuzisha hutuba mbili, basi hebu mkishakumaliza hutuba ya Idi tokeni nenda kwa wanawake kule katoeni hutuba. Lakini kwa sababu dharura hiyo imeondoka, ukizungumza wewe kwa kipawa cha sauti, mukabirati sauti hizi, basi sauti ya wanawake inafanya inawafikia. Kwa hiyo ile dharura ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza hapa, kisha baadaye akaenda kwa wanawake kule kwenda kuwazungumzia jambo lile, tayari limeshafanya limesha kuondoka dharura yake. Lakini kwamba tutaona vile vile kwamba maulamaa pia wamejuzisha wakapendekeza kwamba pawekwe nasaha maalum ya kuhusiwa wanawake. Naam, anasema tawajjaha ila nisai, alielekea kwa wanawake, wadhahunna, na akawawaidhi hawa wanawake. Fa in ja'alna hadha al-aslu, ikiwa basi sisi tutajalia hii ndio asili, fi mashru'iyati al-khutbataini fa muhtamal, katika jambo la kuwekewa sheria hutuba mbili, basi jambo ambalo ni kutafsirika, ma annahu ba'idun, pamoja na kwamba jambo hilo liko mbali sana, haliwezekani manake, sisi tumefahamu. Yani ikiwa kwamba sisi tutachukulia kwamba hii ndio asili ya kuwekewa sheria hutuba mbili, basi ni mchukua ambao unachukulika au tafsiri inatafsirika. Lakini kwamba pamoja, anasema shekho, pamoja na kwamba jambo hilo liko mbali, li'annahu, kwa sababu yeye Mtume sallam inama nazala ila nisai, kwa sababu yeye ameshuka Mtume sallam akaelekea kwa wanawake kule, wa khatabahunna ilayhinna, na akawahutubia hali ya kuwa amewaelekea hawa wanawake.
Ameweka nambari mtunzi wa kitabu, anasema wa amma qauluhum, ama kauli yao, walmu'tamadu fi khutbati al-Eid, na kauli yao anasema walmu'tamad, na kauli ambayo yenye kutegemewa, fi khutbati al-Eid, katika khutba ya Eid, alqiyasu ala khutbati al-Jumaa, ni kukisia juu ya khutba ya Ijumaa, fabaidun ani sawab, jambo hilo liko mbali sana na usawa. Lianna qiyasa fi amri taabudi mahdhun, kwa sababu kiasi katika jambo la kiibada mahdhun ni jambo ambalo kwa safi kabisa. Fa innana, kwa ketu sisi, lau saalna an wajhi alqiyas, lau kwamba tutauliza kuhusiana na njia au uso wa kiasi, lama tamakkana alqaisuna min dhikri illa, basi haitowezekana kumakinika wale ambao wenye kukisia min dhikri illatin ma'qulatin, kutokana na jambo la kutaja ila ambayo yenye kuingia akilini, hawatoweza kumakinika kuweza kuitaja sababu ambayo yenye kuingia akilini, sababu ambayo yujiza biha alqiyas, ndiyo panajuzishwa kwa sababu hiyo alqiyas, kile kiasi. Wa annahu aidan, na kwamba vile vile yalzam man qasa, inamlazimu yule ambaye anokisia khutbat al-Eid, khutba ya Eid ala aljumaa, juu ya Ijumaa, ayaj'alaha qabla salati aidan, kuijalia hiyo khutba kabla ni kabla ya sala vile vile ni jambo ambalo lilokuwa pia kwamba ikiwa yeye anakisia, maana tumekisia kwamba yani kama vile khutba ya Ijumaa. Sasa ukikisia hivyo, ina maana vile vile hiyo khutba ya Eid ukisie vile vile iwe kabla ni iwe kabla ya swala, na wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam ametoa khutba baada ya swala. Kwa hiyo kiasi ambacho kilichokuwa batil fasid hakikubaliki kabisa kiasi hicho, kwa sababu kinakwenda kinyume na usawa katika sheria ya Uislamu ambayo ilikuwa imekuja. Masala ya 25, iftitahu khutbati al-Eid ala hamdillah, kufungua khutba ya Eid juu ya jambo la kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, amesema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala fi majmu'i al-fatawa, katika majmu'i al-fatawa katika juzuu ya 22 ukurasa 393 anasema lam yanqul ahadun ani nabii, hajapokea yoyote wala hajanakili yoyote kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam annahu iftataha khutbata bighairi alhamdi, kwamba yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam amefungua khutba pasi na kumhimidi Allah, akasema innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu mpaka mwisho wake. Hapajapokelewa, hajapokea yoyote yule kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye Mtume amefungua khutba yoyote ile pasi na hamdu. Fala khutbata al-Eid, sio khutba ya Eid kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alianza na innal hamdalillah, wala khutbata istisqai, wala khutba ya kuomba mvua, wala ghaira dhalika, wala khutba nyingine yoyote ile, isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akianza na hamdulillah, jambo la kumhimidi Allah, kumshukuru Allah jalla jalaluhu. Lakini leo utasikia makhatibu akianza khutba yake ataanza Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, kisha innal hamdalillah. Simefahamu? Sasa si sawa, jambo hilo sio sawa. Wa amma alhadithu alwarid, ama hadithi ambayo ilikuwa imekuja fi annahu, kwamba yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam panaegemezwa maneno kwake yeye, kana yaftatihu khutbata al-Eid bitakbirat, kwamba yeye alikuwa akifungua khutba ya Eid kwa takbira nyingi. Fahuwa hadithun dhaifun munqati'un, basi hiyo ni hadithi ambayo ilikuwa dhaifu, tena ni hadithi ambayo ilikuwa imekatika sanadi yake. Rawahu Ibn Abi Shayba, sanadi hiyo amesimulia Ibn Abi Shayba. Ukienda katika Musannaf ya Ibn Abi Shayba katika juzuu ya pili kurasa 190. Wakadhalika hadithu annahu kana yukabbiru baina adhafi alkhutba, kwamba yeye alikuwa akitoa takbira baina ya adhafi alkhutba, baina ya yani zile nyongeza za khutba, yani katika sehemu zile za khutba akitoa takbira. Rawahu Ibn Majah, hadithi amesimulia Ibn Majah, wa sanaduhu dhaifun, Na sanadi yake ni sanadi ambayo ilikuwa dhaif. Wadhaafahu al-Albani, na akidhufisha al-Imam al-Albani fi dhaif al-Jami', katika dhaif al-Jami'. Wadhahaba ila hadha aidan, na amekwenda katika msimamo huu vile vile Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, kama fi kitabihi, kama katika kitabu chake Zadul Maadi, katika kitabu Zadul Maadi juzuu ya kwanza kurasa 186 na juzuu ya kwanza kurasa 447, biqaulihi, kwa kauli yake, wa kana yaftatihu khutbahu, na Mtume sallam alikuwa akifungua khutba zake kullaha, zote, bilhamdillah, kwa jambo la kumshukuru Allah, kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, ila an qala rahimahullahu ta'ala, mpaka akafikia kusema al-Allama Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, akasema wa amma qawlu akthari al-fuqaha'i, na ama kauli ya wengi katika wale wanachuoni wa kifiqhi inayosema innahu yaftatihu khutbata al-istisqa'i bil istighfar, kwamba yeye Mtume sallam alikuwa akifungua khutba ya kuomba mvua kwa jambo la kuleta istighfar, wa khutbata al-eidaini, na akifungua khutba ya Idi mbili bitakbir, kwamba akifungua kwa takbir, falaisa ma'ahum fihi sunna, basi hakuna pamoja na wao kuhusiana jambo lao hilo au kauli yao hiyo sunna yoyote ambayo ilikuwa imethibiti, bali wamesema tu kwa mawazo yao. Hakuna pamoja na wao kuhusiana jambo hilo sunna yoyote iliyothibiti ani nabii sallallahu alaihi wasallam albatta, hakuna sunna yoyote ambayo ilikuwa imethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam moja kwa moja, yani kwa kauli ya mkato kabisa, hakuna jambo hilo. Wa sunnatuhu, na mwenendo wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, taktadhi khilafahu, inahukumia kinyume na hivyo ambavyo wao walivyokuwa wamesema. Wa huwa iftiftahu jamiu alkhutabi, nayo mwenendo wake Mtume sallallahu alaihi wasallam nao ni kufungua khutba zote bilhamdillah, kwa jambo la kumshukuru Allah, bilhamdi lillahi, kwa jambo la kumshukuru Allah na kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala. Intaha, maneno yake imeishia hapo ala Alama Ibn Qayyim. Ukienda katika Zadul Maadi utakuta maneno hayo. Kwa hiyo khutba za Mtume swalla sallam, sawa ikiwa ya Idi, sawa ikiwa Ijumaa, sawa ikiwa khutba ya istisqa, na khutba zake zote Mtume sallallahu alaihi wasallam alizokuwa akizitoa akianza innal hamdalillah, kwa kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala. Masala ya 23, maudhuu alkhutbati, maudhuu sasa ile ya khutba, maudhuu ya nini? Ya khutba. Je, pamewekwa sheria kwamba ni maudhui maalum ambayo ndiyo yatolewe katika khutba zaidi, au kwamba ni maudhui yoyote ambayo maudhui hiyo itapelekea kwamba watu wawe ni wenye kuwaidhika kwa yale ambayo wanaoidhiwa nayo? Lam yathbutu hadithun sahihun, hapajathibiti hadithi ambayo ilikuwa sahihi, sarihun, tena ilikuwa iko wazi wazi, yukhassisu maudhua alkhutba, ambayo inahusisha maudhui ya khutba. Ani, nakusudia anna khatiba khutbati al-Eid, kwamba yule khatibu wa khutba ya Eid sayatakallamu bihadha almawdhu'i, kwamba yeye atazungumza kwa maudhui hii ambayo labda imepokelewa hadithi yake. Lam yunqal hadha, hili halijapokelewa. Bal jaa, bali imekuja fi hadithi Abi Mas'ud, bal jaa, bali imekuja fi hadithi Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, imekuja katika hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala, amesema kana Rasulullah, alikuwa mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, yakhruju yawm al-fitr wal adha, akitoka katika siku ya fitri na siku ya adha, ila al-musalla, kuelekea katika musalla wa Idi. Fa awwalu ma yabda'u bihi as-salah, basi jambo la mwanzo ambalo anaanza nalo Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nini? Ni swala. Thumma yansarif, kisha anatoka katika swala, anamaliza swala. Fayaqumu muqabila nnas, anasimama hali ya kuwa ni mwenye kuelekea watu. Wannasu julusun ala sufufihim, na watu wamekaa Wamekaa katika nini? Katika safu zao. Kwa maana watu wamekaa katika safu zao, na hawa watu baada ya kukaa katika safu zao anawaidhi Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Anafanya nini? Yani watu wamekaa katika safu zao. Haina maana kwamba labda katika hizo safu ndiyo pachukuliwe kwamba ndiyo lazima kukaa katika safu. Simefahamu. Isichukulike hivyo, bali inawezekana mtu baada ya kumaliza kuswali akasema yani hapa mimi labda nisi joto au nahisi kadha wa kadha, kwa hiyo akaamua yeye kwamba labda akakae sehemu pale, lakini anasikiliza nini? Anasikiliza khutba. Yarusika hivyo khutba ya Idi, khutba ya nini? Ya Idi. Lakini Ijumaa ina taratibu zake nyingine. Khutba ya Idi mtu anarusika akasimama, sawa, anarusika akitaka atakaa, asitake pia akitaka kuondoka pia anarusika kuondoka, kama ambavyo tutakavyokuja kuona. Lakini lilokuwa aula na lilokuwa bora kwamba mtu afanye nini? Asikilize khutba ya Idi. Sijui umefahamu? Naam. Kwa hiyo anasema wanasu julusu ala sufufihim, na watu wamekaa juu ya safu zao, kwa maana hawakuwa ni wenye kuondoka katika zile safu zao. Fayaidhuhum, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaidhi wao, anawapa mawaidha na kuwaidhi. Sasa haya mawaidha haya, je, ni mawaidha maalumu? La, sio mawaidha maalumu, ni mawaidha ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliona kwa mnasaba huu kwamba niwape mawaidha kadha. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaidhi kwa mawaidha kadha. Kwa hiyo na khatibu naye anapokuja katika swala ya Idi akaswalisha pale swala Idi, baada ya kumaliza swala Idi, basi na yeye anatekana kwamba aangalie mnasaba, kwamba kwa mnasaba huu mimi nitoe hutuba gani. Sijui umefahamu. Baadhi ya watu sijui tuseme kwamba wana maradhi au kwamba akili zao hazijatulia uzuri au kwamba tusijui tusemeje, lakini kwamba utawakuta wao katika swala Idi inawezekana kwamba akaja kuzungumzia masala ya ndoa. Sijui umefahamu? Yaani swala ya Idi akazungumzia masala ya ndoa, au swala yani hutuba ya Idi mtu akazungumzia yani masala ambayo hayaendani kabisa na kuwaidhi wale watu waliokuwa pale. Sijui umefahamu? Maana maudhui zipo nyingi za kuzungumza, mtu aangalie jamii. Sasa mwingine anaweza akasema lakini hiyo ndoa si ndio kwamba labda anasajisha watu wametoka katika Ramadhani waoe. Maanake machafu ni mengi na watu wanatembea uchi, si ndio watu waoe? Sijui umefahamu hapo? La, yani yeye anazungumzia, anafika pale basi ndoa kilugha maana yake kadha kadha kadha, na kisheria maana yake kadha kadha kadha, na wamekhtalifiana wanachuoni katika jambo hili. Sijui umefahamu? Hawa mjaelewa bado? Yaani wamekhtalifiana wanachuoni katika jambo hili la ndoa. Wako ambao walisema ndoa ni wajibu na wako ambao walisema ndoa kwamba ni mustahabu. Na katika hayo maana sasa anatoa darsa. Katika swala Idi anatoa nini? Anatoa darsa. Sawa, hutuba ni darsa, lakini kwamba sio kwa mfumo huo. Sijui umefahamu? Sasa lazima mtu awe anajua kwamba nini ambacho cha kuzungumza pale. Sijui umefahamu? Na mtu ajiandae katika hutuba. Mtu anatakana afanye nini? Ajiandae kwamba mimi sasa nakwenda kutoa hutuba ya Idi. Kwa hiyo mtu afanye maandalizi ya kutosha, ajiandae vya kutosha. Na uzuri kama unaweza kuhifadhi, bora hifadhi, na inakupa mazingira yaliokuwa mazuri. Na mtu akiwa anajizoesha kuhifadhi, basi inawezekana kwa peni hafla hafla umetoka, labda wewe unaangalia karatasi umesahau juu ya meza, unafika kwenye mswala unaanza kujisachi sasa, inna alhamdulillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu, kumbe humu ndani ulitiliwa kianjifu, wewe ndio ulifikiria karatasi. Kila ukijisachi basi tena hapo hutuba inakuwa haikai vizuri, sio? Hutuba inakuwa haikai vizuri. Sasa jiandae vizuri, manake maudhui ipitie vizuri, kiasi ambacho mfano hata kama ulikuwa na karatasi Basi ile karatasi kama ikitokezea umeziacha, basi ile maudhui unajua sasa iko wapi, iko kichwani. Umefahamu? Na mtu anajua kwamba huyu kweli mtu amejiandaa. Lakini mambo ya kutegemea karatasi haya ni mtihani nayo. Mambo ya kutegemea karatasi nayo ni mtihani. Sio kwamba labda useme kwamba mtihani, sio kwamba ukasema kwamba leo basi mimi nitaenda kutoa bila karatasi. Karatasi ukuwa nayo muhimu kwa sababu inakuongoza. Si umefahamu? Ikiwa kwamba sababu hizi hifadhi zinatofautiana jamani. Inawezekana wewe siku ambayo utakapokuwa huna karatasi ndio manyago matupu. Basi jamani, mkitoka hapa mwende nyumbani, Mmesikia? Na mkishatoka nyumbani, sasa huyo mtu yuko kwenye idi au yupo kwenye khutba au yuko kwenye nini? Kwa hiyo kuwa na karatasi nayo vile vile muhimu. Ikiwa hifadhi sio nzuri, lakini kwamba ile karatasi yako kwamba wewe umepitia vizuri. Usiwe kwamba unagonga gonga, unadodosa kiasi ambacho mtu anasema da, huyu karatasi kaichukua tu huyu, lakini kwamba kajiandaa vizuri. Sijui umefahamu? Kajiandaa vizuri. Lakini kwamba umekaa na karatasi sasa kwenye hutuba unaanza dhahaba dhuhiba, dhahaba dhuhiba, dhahaba dhuhiba. Yani karatasi utasema ujamaa kaandikiwa au kaandika mwenyewe? Si umefahamu? Yani huyo mtu ameandika hutuba yake. Yeye ameandika hutuba yake mwenyewe, anakusudia kwenda kuisoma. Hapa lazima tusimame kwanza, msione kwamba tunakwenda tu. Tena hii hadithi hapa naitia kwenye sherehe, hasa kwamba naitolea maelezo hasa ya sherehe. Si umefahamu? Kwa maana mtu anakwenda kwenye hutuba akawa sasa yeye anafanya yani kwamba ile alivyoandika yeye sivyo, au kwamba kakosea. Sasa anajua hii ni dhahaba au dhuhiba, kaandika mwenyewe huyo. Basi Mtume amesema wadhihabu wa dhahaba wa dhuhiba. Sasa mtu mwingine anakusikiliza ataona kwamba zote zisomwe sifa hizo, au kwamba una wasiwasi au una shaka au kuna nini yani. Sijui umefahamu? Sasa ikiwa wewe ni mtu wa sunna, akesha uko katika mazingira kama hayo, unawapa nini watu wa bid'a? Unawapa mwanya watu wa bid'a kwamba haya, tizama, huyu ndo anajifanya watu wa sunna, Kiarabu hakijui. Yaani mtu anajifundisha kwenye membari yani. Sijui umefahamu hapo? Na wengine wanasemaje? Wanasema huu ndo salafi au vipi yani? Shameri sio wanavyosema tu. Huu ndo salafi au vipi yani? Sijui umefahamu hapo? Sasa ni jambo ambalo mtu unatakana kwamba ujiandae na mapema. Ukitoa hutuba basi uhakikishe kwamba hutuba yako yani kwamba umeiandaa vizuri na umeiweka katika mazingira ambayo yalikuwa ni mazuri kiasi ambacho mtu akitoka anajua kwamba da, leo nimepata taaluma kubwa sana. Akiulizwa, he, umepata taaluma kivipi? Anasema kwamba leo mimi nimeenda kusikiliza hutuba, wale jamaa si maskhara, wale jamaa bana na taaluma, wale jamaa kukadha, wale jamaa hivi, wale jamaa tena. Hapo yafuate maelezo ya kuwa kwamba hutuba uliojiandaa nayo ni hutuba ambayo watu wengi wameisifu na wameikubali kwa sababu ya yale maandalizi ambayo wewe uliokuwa umeandaa. Sio kwamba hutuba yani wewe umeiandaa lakini baadaye kuisoma hujui, au hutuba wewe umeiandaa lakini ikawa unadodosa ndani yake au unakosea ndani yake, jambo ambalo kwa sila sawa, bali ipitie ile hutuba yako, kaa saa faragha, ipitie hutuba yako vizuri kabisa. Ndio maana baadhi ya misikiti khatibu anapokwenda kutoa hutuba, basi anatakana kwanza akutane na imamu siku nyuma au siku mbili au siku tatu kabla, aende na hutuba yake, amsikilize ile hutuba, akakaa anamsikiliza hutuba yake mwanzo mpaka mwisho, kisha anaambia kwa hutuba hii Rekebisha hapa, rekebisha hapa, rekebisha hapa. Lakini yule imamu anatakana ajue nahwu, ajue kadha, ajue hivi, ajue hivi. Si umefahamu? Sio baadhi ya maimamu anavutika na sauti yani. Katika baadhi ya misikiti. Yani anajua kwamba hii sauti mashallah, hii itawaliza watu hii. Tena uambia sawa waumini siku ya Alhamisi au Jumatano, chukueni vianjifi vyenu, khatibu anakuja leo si mchezo. Anakuja wiki hii. Atawaliza watu kweli kweli. Si umefahamu? Sasa ni mambo ambayo kwanza ya uzushi, mambo ambayo yalikuwa si sawa. Bali mtu anatakana kwamba ajitahidi akitoa hutuba basi atoe hutuba vizuri. Na mtu awe anachukua mazoezi. Kuna baadhi ya watu wana hofu kubwa sana. Inawezekana ukawa ukamsikiliza yeye hutuba akatoa vizuri kabisa. Kama mjomba wangu mmoja wa kike, huyo mjomba wangu alikuwa anasoma madrasa, basi amepewa hadithi, zile hadithi wameambiwa zihifadhi, mwenyewe akiingia ndani anakariri hivi na vile. Akasema huyu atafaa vizuri tu chuoni kwao. Wenyewe wana mashindano yao pale, yani wao hawana mambo yale bida ya maulidi, wanaweka mashindano yani ya Qur'ani, ya hadithi, yani ile kwamba karibu na kufunga vyuo vyao. Basi akawa ni kariri ile hadithi, akiingia mpaka watu wa nyumbani tena wakanamwambia, hii hadithi tena mwisho itatoka povu hii, kwa hivi inavyokaririwa, huyu haendi kukosea huyu. Masiara mbele za watu. Kufika mbele za watu, watu hivi, watu wamejaa. Basi kakaa tu anaangalia watu hivi. Someo hadithi, kaangalia watu tu, mwisho analia. Mwisho wa siku inabidi alia, ikabidi walimu akafanya nini? Wakamuondosha ile sehemu. Wakamuondosha ile sehemu. Akaenda kuondoshwa. Si masahara. Yaani kusimama mbele hadhara ya watu, watu wengi sana. Akisha wewe sasa ukawa na confidence ya kuzungumza na ukawa kwamba uko imara. Na ndio maana baadhi ya misikiti watu wanajengewa kijumba hivi. Simeelewa. Mtu aingie hivi maana yake kwamba ile hapa patuani yani. Akiwa ana hofu hofu basi hapo akamate kuta. Kwa sababu member inatakana iko hapa. Member ina vigazi vingapi? Vitatu. Inawezekana iko hapa. Khatibu akionekana aonekane wote. Hutuba ya Ijumaa. Si umefahamu? Aonekane wote, sio kwamba we kuna kijumba tu hivi kidogo. Aonekane wote yani. Ndiyo usawa na ndiyo mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ni jambo ambalo linahofisha sana. Sasa mtu anatakana kwamba yote hayo ajiandae nayo, ajitahidi yeye, awe ni mwenye kufanya bidii. Ukisoma baadhi ya sira za maulama, mtu anachukua mazoezi aenda zake mwituni huko, aenda kujifundisha kuongea tu, anaifanya ile hadhara ya miti pale, ndio watu waliokuwa mbele yake. Basi anatoa mawaidha pale, ana nini, anapanga maneno yake kuzungumza, kujifundisha ile fasaha ya kuongea na kujiondosha hofu, mpaka anafikia level sasa mwalimu anampa ruhusa, nenda kazungumze. Basi tayari ule uwezo anao, ule uwezo anao na anafanya vizuri, kwa sababu ni jambo ambalo lilikuwa muhimu sana. Na mtu siku zote akiwa kwamba yeye anajitengeneza, hawa wachezaji mpira tu mazoezi yao yanakuwa ni babu kubwa. Nyie mkisikia sijui mchezaji gani mashallah anacheza vizuri sana, maana wengine wanapiga mpaka mashallah katika mambo ya mipira, anacheza vizuri sana. Sasa ujue mazoezi yake ni mazoezi makubwa sana. Baadhi ya wakati mtu utamuona kama chizi anakaa peke yake tu na mpira, anapiga nini mara anapiga nini mara hivi, au anajifundisha karate, utakuta kwamba yeye mara migomba mara kadha peke yake yani. Siku akikutana na mtu manake ana mazoezi mazuri, si umefahamu? Au kafunga dude hivi akisha analisukuma hivi, kisha ile dude inakuja kwa nguvu, kisha analikwepa hivi baba baba, si umefahamu? Yuko peke yake, piga mazoezi. Hata siku akikutana na watu anajua kwamba huyu akileta hivi basi tayari ana mazoezi yale ya kukwepa kwepa, si umefahamu? Yote mtu anachukua mazoezi peke yake. Hata siku akija kuingia uwanjani mtu anasema ah, huyu jamaa ana kipaji. Kumbe sio kipaji, ni maandalizi. Hata katika kusoma shule, mara nyingi huambia wanafunzi, hata katika kusoma shule sio kipaji kile, ni mazoezi na ni kufanya muraja wa hali ya juu mtu alikuwa anaofanya.
Ndio mmoja katika walimu wetu alikuwa akituambia, anasema kama mtu ameruzukiwa kipaji ni asilimia hizi 5 tu, asilimia 95 za kujitahidi. Asilimia ngapi? 95 za kujitahidi, tena za kufanya bidii hali ya juu. Sasa mtu anasema au jamaa tupita kweli huyu katika masomo, sio physics, chemistry, mathematics, hayo ndo masomo mama, masomo ya kidume. Ndio maana nataja hayo, sio kishazi. Sio umefahamu? Physics, chemistry, PCM, kiongeza labda na biology kidogo na geography kidogo, sababu unaweza kukuta japo hesabu hesabu mbili tatu. Sasa hawa jamaa mbona masomo yote tena kachukua zaidi ya masomo matano, lakini mbona anatupita? Anatukutunta vizuri. Tena matokeo yake basi inawezekana huyo anawapita ni mwanamke, wao ni wanaume. Mmoja katika darasa moja alipokuwa anasoma tuko form 6 Lumumba. Yaani sisi tunasoma sasa, wanasoma art. Sasa ukutana baadhi ya kati. Huyo mwanamke ni mwanafunzi ambaye alikuwa anamsomesha Faruki. Mashaallah, anafahamu nzuri sana. Anafahamu nzuri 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 mno. Sije nikatoka hapa nikaulizwa kashaolewa hajaolewa, na watoto sijui 4 5. Kashaolewa. Sijui umefahamu? Sasa yani ndio alikuwa tunasoma Lumumba pale. Basi huyo mwanamke anawapita vibaya mno. Mwanzo alipokuwa anawapita, walimu tu hawa itakuwa labda anamtaka huyu mwanamke kadha kadha na hivi na hivi. Basi watu kuna ile mitihani ya nje ile. Watu wakaambia kuna mitihani sehemu fulani, watu wakawa wanakwenda. Anakunuta vibaya momote yani. Akiingia yeye tu watu wanajua kwamba huyu ni nafasi yake. Lakini alikuwa anasoma hati. Nafasi yake ya kwanza. Nafahamu yake ni nzuri mno. Basi siku hiyo nimekaa nikamwambia, nyinyi jamani nakupiteni mwanamke. Kaambia toka huko uliko huko. Njoo huku kwenye hati uone. Maana wao wanaume wote washanyanyua hivi, washanyanyua salenda wote. Darasa zima washanyanyua salenda kwamba huyo hampiti. Tena jamaa akachukua masomo matano. Yaani mwanamke akachukua masomo matano. Form 6 ana 1 ya point 4. Sisi tumefahamu? Yaani wamemnyima pointi moja yani. Form 6 ana 1 ya point 4. Yaani pointi 4 ile. Wamenyima pointi moja tu kupata ile 1 ile kwa kubwa zaidi na nzuri zaidi. Sasa huyu usije ukafikiria labda ni kipaji. Kipaji ni asilimia hizi 5, lakini jitihada yake anapofanya unakuwa umuoni. Sijui umefahamu? Ile jitihada wakati anapopitia, anapo nini, unafikiria naye kwani hana hofu asipitwe? Yani yeye siku zote anawapita watu, akishaona unafikiria kwamba ndo atakaa tu hivi hivi, ataongeza bidii. Bidii yake itakuwa kubwa kwa sababu anajua hapa yani watu wanakimbilia mimi wanipite. Kwa hiyo huyu anafaa bidii hali ya juu. Sasa huyu mfano wa huyu itakuwa sendi uzuri yani. Huyu ambaye tuchukulie wa PCM ambaye anawapita watu. Huyu yeye masomo maswali mengi anayasolve, anayafanya takriban anasolve vitu vingi sana. Kwa hiyo mwalimu yeye katika kutoa kwake maswali anatoa maswali katika vitu ambavyo yeye kashavipitia yule mtu na kashavisolve vyote, tena mara kwa mara, tena anakuja watu anawasaidia. Hebu wewe fikiria mtu huyu, huyu mwalimu mwenyewe kajitahidi mwenyewe, kakaa faragha ukatafuta nini, kumbe alimtafuta moto yule mwanafunzi kashapitia mote mle. Haya, huyu atapata 99, huyu atapata 98 huyu. Ndio inavyokuwa. Yaani usomaji wenyewe unakuwa huo. Si umefahamu? Usomaji wenyewe unakuwa ndio huo. Kwamba wewe utafute yani zile, yani kwamba tunaita word problems zile. Yaani kwamba maswali ambayo yalikuwa magumu yale, maswali ambayo yalikuwa ambayo yana kusolvika kwake ni kwa tabu sana, shida. Akisha yale sasa ndio wewe una solve, unafanya hivi, unafanya hivi, yani takriban ukisikia kuna hichi una solve na nini, basi mwalimu atatafuta sema humu hawa hajafika. Yeye mwenyewe sijui atatoa pepa gani, na pepa zote wewe tayari ushasolve. Kuanzia mwaka gani mpaka mwaka gani ushasolve. Na majawabu yake yote maana yake wewe unayajua kwamba ni sahihi. Kwa hiyo mtu anakuja, mwalimu ana nini? Anajua kwamba hii ni. Kwa hiyo pale yeye anachoshindana kujibu mtihani spidi yake ya kumaliza yale maswali. Kuendana na wakati tu, lakini sio kufanya nini? Sio kwamba fikirie. Ndio mwingine anasema yani yule jamaa mtaalamu kweli, yani namwangalia hata hafikirii, yani anaandika tu yeye. Sio umefahamu? Anaandika tu. Hivi kweli jamani?
Mtu katika masomo ya physics, ya hesabu, mtu akawa anaandika tu, anatiririka tu, kweli inaingia akilini? Bila shaka huyu mtu haya maswali kashaonana nayo, simefahamu, kashaonana nayo haya maswali, ndio maana akawa yeye anajua kwamba hapa mimi nashuka hivi, nashuka hivi, nashuka hivi. Na ukimwona kwamba kaandika wewe, baadaye akatulizana, basi kuna swali pale kakutana nalo hajawahi kukutana nalo, simefahamu. Kuna swali ambalo pale hajawahi kukutana nalo, ndiyo hali kama hiyo. Sasa turudi katika somo letu yani. Hii yote ni mifano ambayo nakupeni kwamba muone kwamba watu, yani kwa sababu wengi wamepitia usekula, lakini pia mbinu hizi watu wengine pia walikuwa hazijui. Mmefahamu? Mbinu hizi watu walikuwa hazijui. Kuna watu walikuwa wakiitwa majina yale hesabu, na mbinu hizi ukipata mtu akikupa, basi watu watakuona wewe mtaalamu, kumbe unajua sasa kwamba mimi sina utaalamu wa hivyo, lakini kwamba hii bidii yangu ndio inanifanya mimi nionekane mtaalamu. Mimi binafsi ilikuwa tulipoingia form 2 kuna hesabu zetu ngumu, basi mimi nilikuwa nikizifanyia bidii mpaka nikaitwa mimi logi. Simefahamu? Form 2 kulikuwa kuna hesabu zinaitwa logarithm, basi nilikuwa naambiwa ngumu ngumu, basi mimi nikawa nazifanyia bidii, hakuna swali lolote ambalo utakaoleta la logi mimi nishinde, kwa sababu mwanzo niliambiwa kwamba hesabu ni nini ngumu. Sasa ile bidii yangu nilikuwa nikifanya ile, nilikuwa nikifanya bidii ya hali ya juu. Kwa hiyo hakuna swali lolote litakalotolewa isipokuwa mimi nishakutana nalo hilo swali la logi. Sijui umefahamu? Wale jamaa akamwambia huyu jamaa logarithm. Sasa tuko form 2, tukasikia huko form 3 kuna sakali huko ngumu. Mimi husoma kabisa ile. Yaani kuanzia form 2 pale kabla sijaingia form 3. Husoma kabisa. Kisha hayo mazoezi yake yanakuwa ni hatari. Kwa hiyo kufika pale sasa watu wanaleta hilo hapo lifanye uone. Piga jamaa pia kufika form 3 akanitamia sakali. Sijui umefahamu? Kwa sababu ni mbinu za kusoma, zile mbinu za kusoma. Watu wanasoma mapema. Yaani mtu anafika form 3 topic zote form 4 kashamaliza. Zote ndio tulivyosoma sisi yani. Zote kashamaliza. Sasa wewe utamsubiri mwalimu si darasani. Darasani mtu anakuja kuresti tu. Ana rest anaangalia tu. Lakini kwamba mtu anasoma mapema kabisa. Yaani topic zote unakoshazisoma, wewe unafahamu raja tu. Sijui umefahamu? Yaani pale unakuja darasani labda ukute kitu ambacho kwa muhimu ndio una note. Hichi sijaki kukutana nacho, una note. Lakini sio kwamba labda yani unaingia darasani ndio wewe unategemea mwalimu, yani topic ile ya nini? Yani wewe unakoshaka hapa kila kitu. Ndio watu wanavyosoma. Sasa mtu tena baadaye unakuja kusema ah, huyu jamaa huyu kichwa kweli huyu. Genius sana huyu. Na hususan tena mazingira sasa hivi watu wanavyosoma. Au walimu wenyewe wajanja. Wanasomesha ki mitego mitego tu. Akipata chance mara kaenda private. Tutasoma kesho. Si umefahamu? Sababu mshahara wenyewe hautoshi, sio? Haya, turudini katika pointi yetu. Tumetoa mifano hiyo maana yake tuonyeshe kwamba yale maandalizi unayofanya unataka unayofanya mapema katika kutoa hutuba kwako. Yaani uwe na maandalizi ya mapema sana kiasi ambacho mtu ukisimama mbele za watu unasema ah, huyu jamaa mashallah. Huyu jamaa huyu itakuwa kashai kutoa hutuba sehemu. Kumbe ala hujawahi kutoa hutuba sehemu. Lakini kwamba una nini? Una maandalizi yalikuwa mazuri. Mimi binafsi najikumbuka siku ya kwanza tunasoma tuko Muslim. Muslim pale tulikuwa tuko yani kwanza form 1 mpaka form 4. Sasa mimi form 1 mpaka form 4 nimesoma Muslim. Kutoka Muslim ndio nimekuja Lumumba. Form 5 form 6. Maana mtu asije kusema umetaja Lumumba hapa. Mbona sasa hivi mtutajia Muslim? Naona mbona kauli mbili zinapingana. Form 1 michipuo umepatia Muslim, yani form 4 ndo form 5 kupasia ndo umepasia Lumumba. Kwa hiyo form 5 form 6 Lumumba. Sasa tuko Muslim pale, wale watu ambao wanashughulikia kamati ya dawa wanatoa mawaidha mbele za watu, wengi wao ni nani? Mapis na wale wanasoma diploma, yani wanasomea cheti na wanasomea diploma, ndio ambao wanatoa mawaidha pale siku ya Ijumaa. Sasa siku hiyo sijui kulikuwa kuna mahafali gani, sijui wamealikwa wapi na vitu kama hivyo. Siku ya Ijumaa hakuna nini khatibu pale wa kuzungumza. Kwa hiyo ikabidi kwamba niteuliwe mimi. Sijawahi mimi kutoa mawaidha, lakini huku pembeni kwa sababu darasa na nini na vitu kama hivyo kawaida tu. Basi nikasema leo ndo itakuwa ndo mimi yani. Simefahamu. Lakini kwamba yale mazoezi mimi nilikuwa nafanya Afanya bidii ya mazoezi, kwa sababu mwanzo labda nikutolee historia fupi tu kidogo mjue kwamba ile hofu nilikuwa niko nayo mbele za watu, na hii kila mtu anakuwa yuko nayo. Kuna mwalimu wetu mmoja madrasa, mimi nimesoma madrasa mbili. Madrasa ya kwanza alisomeshwa mwalimu mwanamume. Baada ya kuhama madrasa ile, kuna madrasa ambayo walimu wanaume wapo, lakini yule mkuu ni mwalimu wa kike ambacho chuo amekirithi kutoka kwa baba yake ambaye amefariki. Kwa hiyo ilikuwa mimi siwezi kuzungumza nikamwangalia mtu hivi. Naona haya, nahisi hofu kubwa sana. Ilikuwa hivyo. Basi siku moja yule mwalimu, kwa sababu chuo ndo nakiongoza, maana yake kwamba kwa yale masomo, sio kwamba nazungumza haya labda najisifu, la, yani kwa ule uhalisia sasa kwamba tulikuwa tunafanya mashindano sisi ya Qur'ani, mashindano ya hadithi. Yaani mimi mikono ya viongozi nishapokea wengi hao waliopita. Na kuna baadhi zawadi niko nazo nyumbani. Lakini nyingine za vitabu vyenyewe vya kibida. Si nimefahamu? Lakini zawadi ambazo wakati huo tuko wadogo tulikuwa tunapewa. Si nimefahamu? Sasa lakini na pesa pia ndani yake. Sasa pesa sijui kwa kibida au vipi, lakini nitamuuliza Shameri nikishatoka ale. Kama pesa pia kibida au vipi? Au mzee Feruzi. Umefahamu eh? Sasa yani ile hofu yangu ilikuwa ni kubwa sana. Na yule mwalimu naona ndo kama kwamba ndo chanzo cha mimi kuanza kuchukua mazoezi. Yule mwalimu siku hiyo kanita, akawa ananizungumzisha. Sasa mimi nimekaa kama hivi. Akanambia mimi napenda mtu nikizungumza naye aniangalie. Basi nikanyanyua wangu hivi pap pap. Nikanyanyua wangu hivi tu pap pap pap, nikarejesha tena. Kwa sababu nilikuwa siwezi kabisa. Basi akanizungumzisha pale, kuna hivi, kuna hivi, kuna hivi, kuna mashindano. Wapi? Shaurimoyo skuli ndani. Ndio mashindano ya mwisho nakumbuka ambayo mimi nilikuwa nimeyafanya. Ya mwisho yani nakumbuka hivyo. Shaurimoyo skuli, vyuo tofauti tofauti vilikuwa vinakusanyika pale. Ndio ya mwisho ndio nilikuwa nimeyafanya. Baada hapo tena darasa la saba masomo yakawa yamekaa, na watu wengi baada ya darasa la saba wanakuwa watoro wa chuoni, sio? Kwa sababu mtu anataka hapa nini michipuo. Lakini sasa sisi tulikuwa tuna darasa jioni, tulikuwa tunasoma jioni magharibi. Kwa hiyo mimi nikaaga, lakini jioni nikaa nakwenda darasa. Sisi tumefahamu? Nikaa nakwenda darasa. Kwa hiyo ikaa katika mazingira kama haya. Sasa baada siku ile yule mwalimu kuniambia vile, nikaa naanza kuchukua mazoezi makubwa sana. Kwanza kuweza kuzungumza na mtu, kumwangalia, hakikisha kwamba vile vile kuzungumza. Sasa siku ambayo ilikuwa imefika ile, nimepewa nafasi kule Muslim, tunarudi Muslim. Tuliporudi Muslim, baada ya kufika pale Muslim na kupewa ile nafasi kutoa yale mawaidha, basi kuna baadhi ya watu kunisikia wakawa wananiita misikitini kwao. Leo tuna muhadhara msikitini. Muhadhara kwanza ambao kuna watu ambao pale Muslim pale ambapo waliponisikia wakaniita msikiti Kisima. Sijui mnajua? Nani anajua msikiti Kisima? Eh? Mpaka mzee Feruzi pia unajua msikiti Kisima? Hapa hapa kwa hani sijui kwa nani hapo ndani pale kuna msikiti unaitwa msikiti Kisima. Kwa Alinatu sijui kwa nani. Nikaitwa muhadhara mwanzo msikiti ule. Wale jamaa kaona mimi kwamba kama nina uwezo mzuri hivi na nikafanya vizuri vile vile. Simefahamu? Yaani tena ikawa tena ndo mwendelezo. Kwa hiyo inaanza katika hali kama hiyo. Kwa hiyo mazoezi ni kitu muhimu sana. Wakati kwamba mtu unapokuwa kwamba unajua kwamba mimi nina malengo ya kuja kuwa khatibu, mimi nina malengo ya kuja kuwa mwalimu, mimi nina malengo ya kuja kusimamia Uislamu, basi lazima uwe unachukua nini? Mazoezi. Unafanya mazoezi na sauti yako vile vile, kwamba ifanye kwamba hapa sasa sauti hii ni ya darsa, hapa sauti hii ni ya khutba. Sio kwamba sauti yako ya khutba inakuwa basi nimesikia jamani, msiwe hivyo. Agesha watu wakilemba tena wajifute hivi. Khutba hiyo hakuwa mtume hivyo sallallahu alaihi wasallam. Sauti ya khutba inajulikana kwamba ni kali, na sauti ya darsa inajulikana kwamba ipo katika hali ya standard, na inategemea pia hiyo darsa yenyewe. Tumefahamu? Hiyo darsa yenyewe pia inategemea. Kama kuna mambo ya bid'a lazima sauti ipandishe. Simefahamu? Uyakanye mambo ya bid'a.
Sasa lazima mazoezi ni muhimu mno sana. Mazoezi ni muhimu sana na ni jambo muhimu sana. Na humu hakuna hata mmoja yani anasema kwamba ame umri wangu ushasogea tena tuachie vijana. Hakuna. Hata nikimwangalia mzee Feruzi pale, basi akiamua kwamba leo analiokoa jahazi, jahazi analiokoa kama alivyoliokoa mzee Ameri. Maana mzee Feruzi aliniambia mzee Ameri kuna siku aliokoa jahazi. Khatibu sijui alikuwa kaja kidogo, alikuwa sijui anaumwa au vipi, akaliokoa jahazi. Sasa sio kuliokoa jahazi. Sasa kuna siku sasa mzee Ameri tunampanga kwenye ratiba pamoja na mzee Feruzi. Mzee Ameri, khatibu itakuwa hotuba yako hii, mzee Feruzi hotuba yako itakuwa hii. Tena nitaandika kwa Abu yani. Abu Sufiani, Abu Fauzi na Abu Mzee Ameri, Abu nani? Abu Juwairia. Abu Juwairia. Sasa watu wataona kwamba huyu khatibu huyu atoka wapi yani? Kuja sio anamkuta mzee Feruzi. Au kuja sio anamkuta mzee Ameri, ndio anatoa hutuba. Ah, kumbe wazee wako vizuri. Mambo yanakwenda vizuri. Tumefahamu. Ndio inavyokuwa. Wallahi ukienda katika marakizi watu wanavyoandaliwa, watu wazima, vijana, hirimu, namna wanavyosoma, unasema da, kweli sisi kule kwetu tuko mbali kweli. Yaani ukienda kule nchi za dunia ambazo watu walikuwa wanasoma kweli kweli, unajua sasa kwamba sisi tuko mbali. Namna wale wazee wanavyofanya bidii, wanavyofanya juhudi, vilema, viwete, viziwi, yani vipofu, namna bidii zao ni kubwa katika kusoma dini. Basi unahamasika, unasema mimi mzima, mimi nina afya, mimi niko katika hali hii, kwa nini nafanya mchezo hapa? Wacha nifanye bidii na mimi. Mtu anafanya bidii. Ndio hali hiyo. Hotuba hii, yani maudhui hii tutakuja kuisherehesha zaidi katika darasa itakayokuja. Ona maelezo hata sijasoma. Maelezo sijasoma. Amekusudia pia niyasome. Umefahamu? Lakini kwamba ni sehemu ambayo muhimu. Na bila shaka kwa maelezo haya naamini kwamba watu watakuwa na bidii hali ya juu katika kujiandaa na kuwa katika mazingira ambayo kwa mazuri zaidi. Siku tukimaliza hapa kipengele hichi nitasema saa mtu fulani, mtu fulani, mtu fulani, hebu andaeni khutba. Na nitawaomba hapa watu wa msikiti kwamba mtu fulani hebu Ijumaa ijayo atoe khutba na sisi sote tukuwepo, tuje msikilize. Kwanza tutamsimamisha hapa. Darasa nitavunja siku hiyo, ni hutuba tu yake yeye ndio tunasikiliza. Sijui umefahamu? Ni hutuba yake tu ndio tunasikiliza. Na ndio maana kwamba nikaa nimesita hapo. Hutuba yake tu tunasikiliza. Nini? Tena huenda kwa pene tukampandisha kwenye member sasa. Sio Ijumaa tukawa tunamsikiliza. Akatoa hutuba. Sasa tena hapo na wala sisemi siku gani. Sijui umefahamu? Sisemi kwamba siku gani, lakini kwamba mtu anatakana kwamba afanye maandalizi. Wallahu a'lam. Tukija tutaondokea hapo maudhu al-khutbati, maudhu ya khutba biidhnillah tabaraka wa taala bimashiatihi jalla jalaluhu.